Kuna kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi zaidi eh? Watu wamekuwa wakiniuliza kwamba inawezekanaje huyu anauza nguo na mimi nauza nguo, ni aina ile ile brand moja, lakini huyu ameweka tangazo lake la dola 10, huyu ameweka tangazo lake la dola 10, lakini huyu kupata mteja mmoja ama kupata meseji moja anatumia dola 5, lakini huyu mwingine kupata meseji moja anatumia dola 2. Tofauti ni nini ambayo inapelekea haya matangazo mawili yanalipa kosti tofauti tofauti eh? Nitakutajia kitu kimoja ambacho kinapelekea hiyo kitu. Kitu cha kwanza ni visual quality. Quality ya hiyo picha au video ambayo umeitumia. Kiuhalisia ni kwamba kama utatumia picha au video ambayo ina quality ya hali ya juu ambayo inaonekana vizuri, iko poa, utakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutangaza kwa gharama za chini. Lakini kama utatumia picha ambayo quality yake ni mbovu, haionekani vizuri, wewe ni lazima utatangaza kwa cost ya juu simply because Meta watatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi watu walipende hilo tangazo, na the more wanatumia nguvu kubwa ndivyo ambavyo wanakuwa wanaongeza hata kwenye ukataji wa cost yako. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza ad creative ambazo ziko vizuri zaidi kuweza kutumika kwenye matangazo yako. By the way, kama unataka kujifunza kuhusiana na biashara katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya bure kabisa ya kuwasiliana na mimi direct, nione kama naweza nikakusaidia kunyanyua biashara yako.